Yeah. Sasa shida yenyu ni mnasema nyinyi ni wazuri na hampendi watoto wazuri. Kwa sababu mtoto mzuri ni ule mwenye akikula kitu, akule kitu mbaya, huwa hamezi. Mtoto mzuri akikula asikie hiyo kitu si mzuri huwa anatapika. Anatapika yote na anatema mpaka hiyo mate. Huyo ndo mtoto mzuri. Lakini sasa nyinyi hampendi watoto wazuri kwa sababu as much as mna complain ati generation Gen Z, Gen Alpha, hao ni wabaya, si wazuri, nyinyi ndio mnawafeed. Na mnapenda sana hawa generation zenye mna behind their backs mnasema vile ni wabaya. Wakikuwa hapo unasema vile ni mzuri. Na imefika pahali labda umechoka pia unasema tu ni wabaya hata wakiwa hapo mbele yako kwa sababu nao wamekuchosha. Shida ni moja, wale wenye ni wazuri ungepatiwa wewe ulee, haungewezana. Haungewezana juu mtoto mzuri nakwambia ni ule mwenye ukimpatia chakula mbaya anatapika, hataikula, hataimeza, anaitapika, anaitapika na anaitapika yote. Sasa wewe na kitu umekuwa ukifeed watoto wako ndio wamekuwa wakiingest, eh? Ulipata watoto wako nao ni watoto wako kweli. Unawapatia kila kitu, wanakula kila kitu yenye unawapatia. Hakuna yenye wanatapikanga, wanameza kumeza. Wanaenda kwa jirani, jirani pia obvious ako na kitu ya kuwapatia, anawapatia. Anawapatia mpaka vitu mbaya mbaya, wanameza kumeza, wanameza kumeza, hakuna yenye wanatapikanga. Na huyu mtoto ndio unapenda, unapenda mtoto mwenye anameza kila kitu, anameza kumeza. Alafu wanaenda, wanatoka kidogo umewapeleka boarding school, primary, labda high school. Wanaenda huko wanapatiwa ideas, wanazimeza kumeza, wanazivuta, wanazi ingest ile serious. Alafu after hiyo idea imekomaa, ama wameona haina loopholes mingi, sasa wanaweza i manifest ikuje sasa practical, ama wanaweza fanya sasa something, wanaweza ifanya sasa imeshaiva, eh? Unajua kitu ikiiva imeiva, sasa ni ikulwe. Sasa wakati wanaanza kuperform ile action wanadu, ama matendo kwa wale watu wanaelewa wa Kiswahili, matendo yao inakuchukiza wewe. Sasa itakuchukiza aje wakati wewe mwenyewe ulifurahi sana umepata mtoto mwenye kila kitu anapatiwa anameza. Kila kitu anameza. Unajua mtoto mzuri ni ule mwenye anatapika. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtoto mzuri ukimpatia kitu mbaya hata ingest, akitapika, aya, asipotapika vile hao watoto wenyu wenye wanameza meza kila kitu wanameza, baada ya siku kadhaa, hata si baada ya siku kadhaa, labda baada ya madakika kadhaa kadhaa, anaweza anza kuumwa na tumbo. Kama si tumbo, sijui ni nini amekunywa, imeenda kwa damu, damu inazunguka kama kitu ingine ni alazwe hosi one year. Kidogo kidogo, ameenda akaonyeshwa vitu fulani za kuinject kwa mwili, yeye pia ameinject. Hakuna kitu anakataanga, anameza kila kitu, ana receive ku receive. Ile ni open library, inachukua zote zote, hakuna hata kusave. Akachukua hadi za sekete, picha, videos zote zote anachukua, na hakuna yenye anaangalia anasema hey, hapana, hii hapana, hii hapana. Ana practice zote, hakuna yenye anawacha. Yeah, mpaka ameingilia vitu kama cocaine, anaingiza kwa mwili, damu inazunguka kaa kitu ingine kidogo kidogo, karibu hata anaenda. Huyu ndio mtoto mnataka. Hamtaki mtoto wa kunini? Hamtaki mtoto wa kutapika tapika. Juu wa kutapika tapika sasa itabidi umtafutie chakula poa. Na kupata chakula poa si rahisi. Si rahisi, hata mtaanza kukosana. Mtaanza kukosana juu ile unampatia, anakula, anatapika.
Kumaanisha sio poa. Ukimpatia ingine anakula anatapika. Sasa ni wewe ujue chakula na kitu funny, wewe uko unatapika. Eh? Kitu funny, nyinyi mnataka watoto wenye ni wazuri na nyinyi wenyewe si wazuri. Wewe mwenyewe hauko unatapika, so hata hujui zile poa na hujui zile mbaya. So wewe mwenyewe huwezi differentiate kitu chakula nzuri na chakula yenye ni poison kwa watoi wako. Unawapatia ukidhani ni mzuri, kumbe umewapatia poison na hujui, kwa sababu wewe mwenyewe pia system yako ni ile ile corrupt, inameza kila kitu. Sasa mwisho wa siku mtoto wako anafika high school, ndio unakuja kugundua, he, kweli niko na shetani kwa nyumba. Hiyo siku zote huko najua, kwa sababu wewe chakula poison ulimpatia ime take time, ime take hiyo ni how many years? That tuseme 14 years. 14 years ndio anze kuumwa na tumbo. Unajua kuna vitu unakula saa hii haitakuharibikia saa hii. Eh, hata unaweza lala ukiamka kesho asubuhi, he, inakupeleka mbio mbaya. Na ingine inakula sahi sahi na inakupeleka sahi sahi mbio. Na ingine itangoja mpaka ulale utulie usiku katikati, my friend. Ni wewe na toilet. Sasa yako hii chakula ulimpatia imetake 15 years. Eh, kabla ianze kuchokora mwili. Sasa imeingia kwa damu yake. Eh, sasa sahii ndio imeanza kuactive. Hmm? Hii bangi yake yenye ulimpatia akavuta haikuingia direct kwa nini? Kwa damu. Eh, ili take time, alipiga puff na akauliza swali. Ai, na kweli kitu haishiki. Mkawambia tulia, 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 akasema ah, hii kitu hakuna, hapa hakuna vile hii kitu iko. Kumbe ni time, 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 time. Time ilipofika ikamchukua vile inafaa. Na ndio unaona sasa actions zake vile zinakaa. Ni kwa sababu ya ile kitu ulimpatia, zile chakula mnawapatia. Na kitu funny ni mmepatiwa watoto wazuri sana na Mungu wenyu, mwenye mnaabudungi asubuhi na usiku na jioni, mwenye anakaa kama nyinyi. Hakuna chakula anakataa. Na hata ukipatiwa ule mwenye anakataa machakula, zile zenye ni mbaya anazikataa, wewe mwenyewe unakataa huyo mtoto. Unasema mtoto si mzuri, mtoto ananisumbua. Na mtoto mwenyewe ni msafi, hawezi kula uchafu. Ukimpatia uchafu anatapika yote. But huyo hamtaki. Alafu wewe mwenyewe ni mchafu. Sasa wewe mwenyewe hata hujui kudifferentiate chakula yenye ni safi na chafu. Wewe ni nguruwe, unakula takataka yote. Hata ukipata mtoto kama huyo ni kumtesa unamtesa. Juu chakula unampea hatakula, atakaa njaa hapo kwa sababu hawezi kula nyasi na yeye ni simba. Anafaa kule nyama. Unashinda ukimpatia nyasi kila saa. Anajaribu kukula dakika mbili tatu, haezi shiba nyasi, lazima umpatie nyama. Na wewe hujui nyama ni gani, hujui nyasi ni gani, juu we ni nguruwe. Hakuna kitu hukulangi, unakula kila kitu. Baadaye unaanza kusema, hey, mtoto wangu aliharibika tangu aingie high school. Ni chakula ulimpatia ili take time, imeharibika akiwa 14 years. Imemharibikia akiwa 15 years, 18 years. Mwingine imekaa, ikangojea mpaka 25 years. 26 kama mimi. Hata mimi. Hata mimi niko na mambo yangu. Lakini kuna mwingine imengoja hata 30 years. Haijaharibika. 30 years kwanza, imengoja 30 years ndio ikaanza kumharibikia. Sasa ni wewe na kilio, wewe na kukimbia hosi, ni wewe na mawazo asubuhi mpaka jioni, ni wewe na shida zako nyingi. Acha nikuambie, ulichopanda lazima uvune, na ukipatia mnyama wako poison akikula lazima akufe. Eh, baadaye mi nimemaliza.